Kivumbi na jasho. Kivumbi na jasho. Leo ndo leo. Leo kivumbi na jasho. Leo, leo ndo leo. Leo kivumbi na jasho. Leo, leo ndo leo. Leo kivumbi na jasho.
Tunashukuru kwa mzigo mliotukabidhi leo, mmetukabidhi vifaa vya usafi ili zahanati yenu iendelee kung'ara. Ilikuwa inang'ara lakini itang'ara zaidi. Kwa hiyo tunashukuru tawi la Yanga Makongo Juu kwa msaada mliotupatia. Mungu awabariki. Muendelee na moyo huo huo wa kuisaidia zahanati yenu ili izidi kung'ara zaidi na zaidi. Karibuni.
Naitwa Saguda George Kitemo, mwanachama wa Young Africans. Aji ni msemaji wetu, na tangia juzi nilimwambia hili swala akatunga mkono, sema tu amekosa muda leo, lakini alipanga naye aje. Mimi nafikiri matawi mengi sana ya Yanga yanajitahidi sana kuhudhuria viwanjani na kufuatilia issue ya wiki ya mwananchi. Labda wenzetu ndo hawajawahi kufanya mambo kama haya ya usafi. Hatujawahi kuona wao mara nyingi tunaona tu mitaani huko na vigoma vyao wanaimba basi. Lakini mambo kama haya ya kujitolea kwa jamii hatujawahi kuona wakifanya. Kwa hiyo waige kwetu sisi hapa. Na sisi kama watu wa Makongo huku, huu ni mwanzo tu. Kuna mengi ambayo tumepanga tutafanya chini ya mwenyekiti wetu Sanga.
Kwanza naitwa Eusebius Francis, ni mwananchi au ni mpenzi na shabiki wa timu ya Young Africans. Tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha jamii Young Africans sisi ni wananchi, na kwa ajili ya kuonyesha jamii tupo tunafanya vitu vya kijamii. Tupo katika zahanati hii tunafanya usafi. Tunaamini kwamba ni moja kati ya majitoleo yetu kama wanayanga, lakini pia tumekuja na vitu ambavyo vitakuwa msaada kwa jamii. Kwa tujipanga kuja navyo na tumekuja navyo, tutavikabidhi kwa wahusika muda si mrefu. Mwitikio naona ni mzuri, mwitikio upo wa kutosha, na ukizingatia leo ni siku ya kazi, na sio kwamba wote ambao hapa hawana kazi, lakini kwa ajili ya mapenzi wameacha shughuli zao kuja kujumuika kwa pamoja. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na tuko jinsia zote hapa, imezingatiwa, jinsia zote wapo na tunaendelea na usafi.
Jina langu naitwa Susan Godfrey Biemelwa. Sisi ni wananchi na ndio maana tunafanya kazi za kijamii ambazo zinahusu wananchi na ndio maana tuko hapa. Kuelekea siku ya mwananchi ambao ni kilele Jumamosi, tumejipanga vizuri sana. Tutajaza uwanja na tunaenda kuangalia vifaa vyetu vipya.
Unajua sisi wananchi wa kila mwaka tunaadhimisha siku yetu. Kwa hiyo tukapanga leo tufanye mazoezi kidogo na tuje tufanye usafi na kutoa msaada kidogo kwenye hospitali yetu hii ya hapa Makongo. Hapa tumeleta sabuni za chooni, tumeleta hand wash, tumeleta mifagio, tumeleta slashers.
Nimeona ni mazuri na naomba liendelee, yani iwe endelevu, sio hiyo mwisho, kwa sababu wana kikao chao alafu ndio iwe mwisho. Liwe ni zoezi endelevu. Na imependeza kwa sababu pia ni kituo chao. Kwa hiyo lazima wafanye kazi hizi ili mazingira yakae vizuri.